Kule Mashariki ya Kati hali bado ni hali Hali bado ni hali.
Tete.
Sasa sijui sasa hivi tutafsiri kwamba vita imehamia kwenye maneno au imehamia kwenye nini, lakini mazungumzo ni kama yamekwama.
Mseto kabisa, yamekwama.
Mazungumzo ni kama yamekwama, na ni kama Marekani anayataka lakini Irani hayataki tena.
Ukisikiliza upande mmoja ni kwamba ni kama Marekani ndiye anayehitaji zaidi mazungumzo na kufikia kwa mkataba wenyewe wa amani kule Islamabad kuliko Iran. Na hata sasa hivi ukisikiliza mashinikizo makubwa, nilikuwa napitia taarifa mbalimbali asubuhi ya leo, Donald Trump anawaambia Marekani wajiandae na inflation ya bei ya mafuta kwenye bei kwenye mafuta na hata huduma zingine kutokana na hiyo standoff au msigano unaoendelea baina ya Iran na mshirika wake Israeli kwa misheni ambayo wanaendelea nayo kule Mashariki ya Kati ya Epic Fury. Kwa hiyo bado hili jambo halijawa na ule mwelekeo sahihi wa kusema itaisha lini na itamalizika katika utaratibu gani, kwa sababu mpaka sasa hivi upande wa Iran wanasema mazungumzo na mlango bahari wa Hormuz utaendelea kufungwa.
Itaendelea kufungwa. Na anasema sasa hivi hatufungui tena.
Hatufungui tena.
Mmoja kati ya maafisa wa Irani, msaidizi wa spika nadhani, ambaye ndo mshauri mkuu, ananukuliwa juzi akiandika kwenye ukurasa wake wa X kwamba Irani imegundua kwamba Marekani inalazimisha mazungumzo ili wakikutana wote Pakistan, Marekani ishambulie Irani, ifanye shambulizi la ghafla. Anasema ilitokea hivyo wakati wa mazungumzo yale yaliyoisha.
Inawezekana.
Sisi tumekusanyika tunapambana kuzungumza, kumbe mwenzetu anapanga vikosi.
Ndio.
Na wakati huo anasema wakati tunaenda Islamabad, Marekani hajaondoa vikosi vyake popote na anakamata baadhi ya meli.
Bila shaka.
Kwa hiyo tunaamini anataka kutupunguza huku tuliko, alafu afanye shambulizi la kushtukiza.
Na sio tu hapo, utakumbuka kwamba hata Februari 28, siku ya kwanza ya mashambulizi ya kwanza, kulikuwa na mazungumzo ya Geneva ambayo yalikuwa yamefikia awamu ya pili.
Ndio hiyo anatolea mfano kwamba ilikuwa hivi.
Na ukisikiliza kauli za pande zote mbili, Marekani walikuwa wanazungumza kwamba nafasi ya awamu ya tatu ya mazungumzo yale ilikuwepo kama walivyokuwa wanasema Iran, lakini wakati huo huo nyuma ya pazia wanaandaa mkakati wa mashambulizi kuanza wakishirikiana na Israel. Kwa hiyo mashaka ya Iran yanakuwepo katika mazingira kama hayo, katika mazingira kama hayo. Iran naweza kusema ni taifa ambalo limepata mafunzo makubwa sana kwa kipindi cha miongo zaidi ya mitano sita ya kuwepo kwake, hasa kutoka kwa taifa kama Marekani, kutokana na fezi za msuguano huu tangu mwaka 79 mapinduzi yalipotekelezwa na kuondosha kabisa ushawishi wa Marekani katika sekta mbalimbali za maendeleo ya nchi hiyo, hasa hasa kwenye mafuta na gesi.
Ukisoma taarifa zinazoendelea, jeshi la Marekani limetangaza kukamata meli nyingine ya mafuta inayohusishwa na Irani katika bahari ya Hindi, hatua inayozidi kuongeza mvutano huo, huku vita ya kiuchumi ikiendelea licha ya kusitishwa kwa makubaliano, lakini pia kwa makabiliano hayo. Lakini pia taarifa nyingine, rais wa Marekani Trump mwenyewe kupitia mtandao wake ya kijamii analiamuru jeshi lake kuziangamiza boti zote ndogo za Irani zinazopita katika eneo la mlango bahari wa Hormuz.
Hatari sana, hatari sana.
Anasema boti yoyote inayokatiza pale tunaiangamiza.
Sasa wakati anaamrisha hivyo, kumbuka anasisitiza pia kwamba Wairan hao hao ambao anasema waangamiziwe boti zao waende wakazungumze na yeye Islamabad, Pakistan kwa ajili ya mkataba wa amani.
Anasema jeshi lake linaongeza juhudi za kuondoa mabomu yaliyotegwa kwenye njia hiyo muhimu ya kusafirisha mafuta. Trump ametoa kauli hiyo wakati jeshi la Marekani likidai kuwa limeikamata meli nyingine ya mafuta inayodaiwa kusafirisha mafuta ya Irani kimagendo katika bahari ya Hindi. Huenda mlango bahari wa Hormuz ukawa eneo la vita.
Bila shaka, yani ndicho kinachoonekana kimsingi, kwa sababu utakumbuka wakati Marekani inajinasib kukamata meli hizo na kuifanya hiyo operesheni kama endelevu, siku chache kabla Iran pia walikamata meli mbili za Marekani zenye mafungamano, zenye kufungamanishwa na Marekani na washirika wake. Kwa hiyo ni kama ile kwamba ukimwaga mboga na mwaga ugali, piga ni kupige, ukikamata na mimi nakamata. Sasa ni kama ulivyosema kwamba mwisho wa siku hili eneo linaonekana kama kuelekea kwenye kuwa sasa eneo la vita. Umezungumza habari ya mabomu kupandikizwa na Iran.
Na Iran waliweka wazi kwamba sisi tumeizuia hiyo njia kwa njia zetu, tumetega mabomu kila kitu, kwa hiyo wewe kikatiza yatakukuta.
Wakati wa Marekani.
Marekani wanasema tunaanza kuyaondoa moja moja.
Kwa hiyo hii mbungi bwana bado ina sura ambayo haijaeleweka kusema kweli. Wanazungumza amani ya Islamabad, wakati huo huo
Na ndio swali ambayo kila mtu anajiuliza, wakati mpo kwenye mazungumzo ya amani tunataraji kuona upepo wa kiamani amani ukitawala, lakini ukiangalia ni kama huoni.
amani amani ukitawala.
Kila mtu ana hasira zake, anajiandaa kivyake, afu akimwambia mwenzake njoo tuzungumze, wakati kila mtu anajipanga.
Kisiasa. Kwenye majukwaa kuna kauli kama hizo zinazotoka kwa pande hii, kwa Marekani, Iran na hata Israeli, lakini pia hata kijeshi na kiintelijensia kuna namna ambavyo hawa watu wanachimbana chimbana, ndio maana unasikia amri kama hizo kwa jeshi la Marekani zikitolewa na Trump, na bila shaka pia kwa upande wa Iran lazima makamanda wa IRGC kuna namna ambavyo wanapewa maelekezo na kina Mojtaba Khamenei kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile sabotage au kuhujumiana kunaendelea kuwepo hivyo hivyo kwa kutega mabomu, kushambuliana kwa mashambulizi yale ya ambush. Kwa hiyo bado hili jambo lina makando kando mengi kwa kweli.
Katika upande mwingine wa mzozo huo, wawakilishi wa Israel na Lebanon wameingia katika mazungumzo duru ya pili kufuatia wa kutafuta amani ambapo yanafanyika kule Washington nchini Marekani. Huu ni mzozo mwingine ambao upo katikati ya ule ambao unaendelea.
Ndio.
Israel na Lebanon wenyewe wapo kwenye mazungumzo duru ya pili. Katika majadiliano hayo yanayosimamiwa na Marekani, Beirut inapanga kuomba kurefushwa kwa muda wa kusitishwa vita kwa kipindi cha mwezi mmoja baada ya awamu ya kwanza ya mazungumzo yaliyofanyika Aprili 14, mapigano yalitangazwa kusimamishwa kwa siku 10. Sasa Israeli yenyewe imesema haina tofauti kubwa na Lebanon, lakini imelitaja kundi la Hezbollah linaloungwa mkono na Irani ambalo halishiriki mazungumzo hayo kuwa ndio kikwazo kikuu cha amani ya kudumu. Na hili limekuwa ni swali kubwa.
Kweli kabisa.
Israel na Lebanon wanazungumza nini wakati muhusika mkuu anayewindwa ni Hezbollah ambao hawana mwakilishi?
Hilo ni moja kati ya maswali ambayo watu wamejiuliza, kwa sababu ni kama ambavyo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ukiniuliza mazungumzo yalivyofanyika baina ya serikali ya Kinshasa na M23 wakati makundi yako zaidi ya 120. Sasa ni kama hivyo viongozi wa Lebanon wanaingia katika mazungumzo na viongozi wa upande wa Israel, lakini viongozi wa Hezbollah wenyewe wanaonekana kama kuwa sideline, kama kuwekwa kando hivi, na ukisikiliza katika matamshi yao ya karibuni ni kama wanaonekana kutoafikiana kwa kiasi kikubwa sana na hatua zinazofanywa na serikali ya Lebanon. Ni kama kuna namna ambavyo wanatofautiana, wanaona kama serikali yao ya nchi yao ni kama imekuwa soft hivi kwa Israeli, ni kama inayopiga magoti na kuombaomba sana, wakati ilitakiwa kukaza, ilitakiwa kuonesha ule msimamo mkali. Na serikali kwa upande wake wanasema haya mambo wakati mwingine yanahitaji diplomasia. Kwa hiyo kuna wakati fulani mnahitaji kuja mezani. Kwa hiyo ni ili jambo bado kama ilivyo kwa Iran na hawa anayopigana nao halijawa na sura kwa kweli ya kueleweka, kwa sababu huu si mkutano wa kwanza baina ya Lebanon na Israel.
Na Israeli
Kulishakuwa na mikutano mingi ya aina hii, lakini tunarudi pale pale kwamba as long as Hezbollah wenyewe ambao ndio wamekuwa msingi mkuu wa Israel kuendeleza mashambulizi ndani ya Lebanon hawashiriki, bado kuna mushkeli katika kushughulikia mgogoro huu bado.
mashambulizi hawashiriki. Sawa bwana, asante Stanford. Mtu anasema mwili wa Lungu uzikwe tu Afrika Kusini, maana sioni haja ya kuzikwa Zambia, taifa naonyesha hawana shukrani. Edgar Lungu kama rais mstaafu anasema yuko Igogi Mpwapwa kule Igoji Mpwapwa. Asante kwa ujumbe wako. Tatizo lipo kwa Marekani, kwa nini wasiondoke kwao tu mambo yaishe? Anaitwa Zilifu Yusufu wa Chamazi. Sawa bwana, asante pia. Huyo anasema maneno mazuri Trump yatakufanya ukubali kufungua mlango na kukupiga kimya kimya. Chukua hiyo Irani kama uelewi. Kiomoni, alikuwa na washauri Irani hapa. Kutoka Kiomoni Tanga, anaitwa Salum Kanoni. Asante pia Nasibu Nziku kutoka Goms, itakuwa Gongo la Mboto Dar es Salaam hapa 88.1. Asante kwa kutujuza mengi yaliyojiri.
na yanayojiri. Hongera sana kwenu EastAfricaRadio, uchambuzi wenu mzuri sana Mtei na wote hapo studio. Asante sana pia kwa ujumbe wako. Mahakama zetu zitoe hukumu za maisha na sio kunyonga. Ameandika maoni yake, hajaandika jina wala anakotoka, lakini nimekuona pia Ali Muhamed anapatikana Singida Matyuku, anasema nashukuru Mungu kumeamka salama, anatupata vyema sana na taarifa na uchambuzi wa kina kweli kweli kupitia Morning Express. Mwalala kutoka Sepuka anasema tuko pamoja sana, asante kwa ujumbe wako pia.
Shukran kabisa.
Majina yangu anaitwa Adriano Rafaeli Mkimbu wa Bunda Mara. Anasema niko na nyie sambamba, nawapenda sana kwa uchambuzi wenu hapo studio. Asante pia kwa kutufuatilia bana. Mwingine aliandika ujumbe wake kwa chapchapo, anaitwa Waziri Zewe Kigongoi, Maramba Tanga anapatikana. Mimi hiyo sema sawa, asante kwa ujumbe wako pia kwa kuzungumzia kuhusiana na yale yaliyozungumzwa wakati tunaanza hapa. Sisi bana tupo hapa na tutarejea kwa ajili ya taarifa mbalimbali nyingine nyingi kupitia kwenye Wino Mzito. Na wewe pia endelea kutuandikia maoni. Tupo live kabisa kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube, endelea kuandika maoni yako hapo. Nitakuwa nikiyaona kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio.
Oh yes.
Nimewaona wengi kweli kweli, kina John Adila.
Wow.
Asante kwa ujumbe wenu pia ambao mmetuandikia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio. Maoni yako nitakuwa nikiendelea kuyapitia kupitia kwenye maeneo mbalimbali. Kumbuka pia unaweza kwenda kule Instagram ukaandika maoni yako, lakini pia kumbuka Facebook tunapatikana live kabisa. Nenda kule ukaandike kile ambacho unajisikia kukiandika kilichozungumzwa hapa, unatamani ukitolee na wewe uchambuzi wako kupitia hapo, unaweza kutuandikia. Huko duniani yanajiri mengi, lakini hayo ndio machache ambayo walau tumepata nafasi ya kukupitishia pitishia wakati huu sisi tukisubiria tu. Kwako neno la mwisho, tutarajie kuona vita ikirejea Mashariki ya Kati, kwa sababu ukiniuliza mimi nitakwambia sijaona maendeleo ya mazungumzo.
Maendeleo ya mazungumzo hayajaonekana na mpaka sasa hivi kwa kweli kuna uwezekano wa awamu nyingine ya mashambulizi kutokea, kwa sababu si Iran wanaviziana, ni kama watu ambao wanaviziana au kusikiliziana hivi kwamba nani anafanya nini.
Kama wanaviziana hivi.
Atakayeanza kufyatua risasi ya kwanza basi mwenzake hatakuwa na hiana ya kusubiri. Kwa hiyo Iran ni kama wako tayari tayari, Marekani wako tayari tayari muda wote ule.
Na wamesema wako tayari. Wamesema tuko tayari, kama mtaka kurejea tena uwanjani sisi tutaendelea.
Mara nyingi nasema kwamba Iran ni kama wale ni wale watu wa jamii ya ukimwaga mboga mwaga ugali.
Jana niliona taarifa wakiwa wametoa, wananchi waliomba Irani kuna kombora lao jipya wanalo, jina lake nimesahau, wananchi wakaomba walione. Kwa hiyo Irani wakafanya kama show off ya kulipitisha mtaani na gari kubwa.
Demo hivi.
Kwa hiyo wananchi wamekusanyika, wanalipungia, wanapiga nalo picha, wanasema hili ni mpya kabisa, utalitumia ikitokea.
Lakini ile pale kiusalama pia kijeshi, na unajua kuna namna ambavyo unakumbuka ile style ya wakoloni enzi zile ya gunboat hiyo unajua.
Irani ni kama Irani wanatumia hiyo kama kutengeneza, kwa namwambia mtu jana, wanatumia kutengeneza ule umoja, solidarity ya pamoja, yani wanawashirikisha sana wananchi kwenye mapambano, yani kwamba sawa, nyie hamwezi kwenda uwanja wa vita mkapigana, lakini kuna namna tunawashirikisha na nyie muwe kwenye feeling zetu, mpambane kiakili na sisi, na wanafanikiwa kwenye ya hukumu ya kifo mnamo mwaka 2024 angalau hukumu ilikuwa ni 480 za kifo zilikuwepo, lakini kienda ripoti zinasema mpaka sasa idadi imepanda na kufikia 900.
Kwa sababu si ni utamaduni, ni kweli kwa kiasi inapanda kwa sababu unajua kwanza kuna vita inayoendelea kwa muda mrefu sana, na katika hukumu hizi baadhi ya wahusika ni wanajeshi wa jeshi lenyewe la taifa kwa maana FARDC, lakini pia kuna raia wa kawaida ambao wengine wamekuwa wakishtakiwa na kufungwa kwa sababu ya kujihusisha na makundi zaidi ya 100 ambayo yamekuwa yakipigana dhidi ya majeshi hayo. Lakini pia kuna makosa tu ya jinai za aina mbalimbali yanayofanywa na raia wa nchi hiyo katika maeneo tofauti tofauti ambayo yanapelekea wahukumiwe adhabu za aina hiyo. Lakini pia Kongo ni mmoja kati ya yale mataifa ambayo yana changamoto kubwa katika mfumo wake wa haki jinai. Kwa hiyo si shangai mambo ya rushwa na nini nayo pia kwa kiasi kikubwa yamekuwa yakichangia baadhi ya watu kujikuta wanahukumiwa au wanakutwa na kadhia kama hizi hata katika mazingira ambayo angeweza kunasuka pengine kwa sababu ya tofauti za kisiasa na kadhalika. Kwa hiyo kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea idadi kama hii kupanda, licha ya kwamba tayari kama ulivyosema mwaka uliopita hukumu hiyo tayari ilikuwa imeshaondoshwa, ishafutwa kwamba haipo.
Idadi kuongezeka. Shafutwa mwaka 2024.
Na unajiuliza kwamba sasa kama ilishafutwa inakuwaje wanaendelea kuwahukumu watu kifo?
Ai, hiyo ipo tu, hukumu itakuwepo, lakini utekelezaji wa adhabu hata hapa kwetu si hukumu ipo, utekelezaji ndio haupo.
Of course ipo. Wanaishia kufungwa kifungo cha maisha.
Cha maisha.
Ni kweli, ni kweli.
Morning Express.
Kwa uchache hayo ndio yaliyojiri Afrika. Twende duniani ambapo au Zambia, mahakama mbili zikiwa zinavutana, huku wanatoa maamuzi, huku pia wanaamua.
Ndio.
Sasa ikiwa zimetimia siku 322, hiyo ilikuwa ni ukifikia piga mahesabu hadi jana ni siku 322 tangu alipofariki.
Siku 322.
Na rais wa Zambia huyo aliyekuwa rais wa Zambia Edgar Lungu alifariki siku 322 zilizopita. Mahakama Kuu ya kule Pretoria imekabidhi rasmi mwili wa kiongozi huyo kwa mamlaka za Zambia. Lakini sasa wakati hayo yakiendelea, mahakama hiyo pia baadaye muda mchache tu ikatoa tena zuio, ikatoa amri ya kuzuia serikali ya Zambia kuchukua mwili wa aliyekuwa rais wa nchi hiyo Edgar Lungu, hatua ambayo imeongeza joto katika mvutano mkali unaoendelea kuhusu.
Ndio.
Kwa hiyo mahakama kesi iliendelea ikaridhia kwamba huu mwili sasa uchukuliwe Afrika Kusini uende Zambia kuzikwa.
Ndio.
Baadaye mahakama tena ikapokea oda nyingine na ikatoa oda nyingine kwamba jamani, mahakama imeamua tena kwamba huu mwili usichukuliwe.
Kabisa.
Sasa uamuzi huo umetolewa muda mfupi baada ya Zambia kutangaza kuwa tayari imekabidhiwa mwili wa Lungu nchini Afrika Kusini kutokana na hapo awali kuwepo mvutano wa kisheria kutoka kwa familia yake. Hata hivyo, mahakama imeagiza kusitishwa mchakato wowote wa uhamisho hadi kesi hiyo itakaposikilizwa tena Mei 21.
Mei 21.
Leo ni tarehe 24 mwezi wa 4. Kwa hiyo ni kama mwezi mzima unaokuja.
Takriban mwezi mzima, mwezi mzima.
Wiki tatu na kama siku 4 hivi zijazo.
Kabisa, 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 kabisa.
Kwa manake
Unajua ni mvutano mkali wa muda mrefu sana ambao umechukua sura, kwa sababu familia ya Lungu yenyewe kuna namna ambavyo inavuta kwamba azikwe Afrika Kusini, kwa sababu tangu alivyotoka madarakani alikabiliwa na kadhia nyingi zikimhusisha na mambo ya maadili, rushwa na kadhalika, na nyingi zikiwa zinachagizwa na serikali ya Rais Hakainde Hichilema aliyekuwa mpinzani wake kabla ya kuingia madarakani. Kwa hiyo upande wa serikali nao wanasisitiza kwamba huyu alikuwa ni rais wa nchi, na kwa maana hiyo ni lazima azikwe kwa heshima na ile taadhima ya kitaifa.
Lazima.
Kwa hiyo ni mvutano mkali ambao unanikumbusha kisa cha aliyekuwa baba wa rais wa sasa wa Kongo, Mzee Etienne Tshisekedi Tshilombo, naye alikaa muda mrefu kule Ulaya baada ya kufariki dunia kwa sababu ya mivutano kama hii baina ya alikokuwa anaishi Ulaya na serikali ya Kinshasa.
Ndio. Kwa hiyo mvutano hapa ni kuhusu, kwanza ilianzia kwa familia yake.
Ndio,
Familia kuona haina umuhimu wa kuzikwa kwenye nchi yake, wakiamini kwamba wakati wa uhai wake ni kama alitelekezwa hivi, utu wake ulitwezwa.
bila shaka alitelekezwa. Lakini pia utakumbuka hivi karibuni kuna kadhia ilitokea ya familia hiyo kupokonywa, naweza kusema, mali zake, magari, viwanda, mashamba na serikali. Kwa hiyo ni kama vile wanaona kwamba serikali imekosa shukrani kwa huduma aliyotoa kwa taifa kwa vipindi viwili vya utawala wake, na badala yake baada ya kuugua mpaka kufariki wanaanza kutenda hayo ambayo pia yanatendwa na Zimbabwe. Kwa hiyo ni kama utamaduni ambao unaonekana kukua katika bara la Afrika, kwamba ukiwa madarakani unaonekana ni mtu ambaye unafaa, lakini baada ya kuondoka ndio hicho kinachomkuta watoto wa Rais Robert Gabriel Mugabe Afrika Kusini na Zimbabwe yenyewe, lakini pia kinatokea Zambia. Lakini pia hata siku chache zilizopita kilitokea Afrika Kusini kwa binti wa Jacob Zuma baada ya kushutumiwa kwamba anajihusisha na kadhia za kutorosha wa Afrika Kusini kwenda kule Urusi kupigana vita kwa kulipwa fedha.
Sawa bana, na wewe tuandikie maoni yako kwenye hayo ambayo tumeyazungumza kupitia 0683802966. Tupo live pia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio.
Yeah.
Nenda pale pia ukaandike maoni yako vizuri kabisa ili tuweze kuzungumza haya kwa kina.
Bila shaka.
Morning Express.
Tuangazie mengine ambayo ni kama update kutokea kule nchini DRC ambapo uchunguzi au ripoti ya uchunguzi iliyotoka hivi karibuni inaonyesha kwamba kuna ongezeko kubwa la wafungwa waliohukumiwa adhabu ya kifo.
Ndio.
Tukumbuke hii inatajwa baada ya mwaka 2024 DRC kufuta adhabu hiyo.
Ndio.
Yani walifuta, hakuna mtu atakayenyongwa tena baada ya kuhukumiwa adhabu ya kifo.
Sahihi.
Sasa baada tu ya kuhukumiwa, baada tu ya kufutwa, ripoti zinaeleza kwamba kuna ongezeko kubwa la hukumu waliohukumiwa kwa ajili ya kifo, na tayari adhabu ishafutwa, haipo.
Watu waliohukumiwa kifo. Na kwa maana hiyo inabidi sasa watumikie kifungo cha maisha gerezani.
Wafungwa 900 wapo kule nchini mpaka sasa DRC ambao wanatumikia adhabu hiyo ya kifo ambayo kimsingi haitatekelezwa tena kutokana na adhabu hiyo kufutwa mwaka 2024.
Haitatekelezwa. Si?
Ujumbe uliongozwa mwaka 2024-25 na mashirika matatu yasiyo ya kiserikali yanayopambana dhidi ya adhabu ya kifo nchini DRC unaonyesha kuzorota kwa hali ya wale waliohukumiwa kifo nchini humo. Ingawa ripoti hiyo inasema katika utangulizi wake kwamba mtu aliyetuhumiwa adhabu ya kifo hajanyongwa rasmi tangu kufutwa kwa adhabu ya kifo nchini DRC, inaibua wasiwasi kuhusu idadi isiyo ya kawaida ya hukumu ya kifo. Mnamo mwaka 2024 angalau hukumu ilikuwa ni 480 za kifo zilikuwepo, lakini kienda ripoti zinasema mpaka sasa idadi imepanda na kufikia 900.
Inapanda kwa sababu unajua kwanza kuna vita inayoendelea kwa muda mrefu sana, na katika hukumu hizi baadhi ya wahusika ni wanajeshi wa jeshi lenyewe la taifa kwa maana FARDC, lakini pia kuna raia wa kawaida ambao wengine wamekuwa wakishtakiwa na kufungwa kwa sababu ya kujihusisha na makundi zaidi ya 100 ambayo yamekuwa yakipigana dhidi ya majeshi hayo, lakini pia kuna makosa tu ya jinai za aina mbalimbali yanayofanywa na raia wa nchi hiyo katika maeneo tofauti tofauti ambayo yanapelekea wahukumiwe adhabu za aina hiyo. Lakini pia Kongo ni mmoja kati ya yale mataifa ambayo yana changamoto kubwa katika mfumo wake wa haki jinai. Kwa hiyo si shangai mambo ya rushwa na nini nayo pia kwa kiasi kikubwa yamekuwa yakichangia baadhi ya watu kujikuta wanahukumiwa au wanakutwa na kadhia kama hizi hata katika mazingira ambayo angeweza kunasuka pengine kwa sababu ya tofauti za kisiasa na kadhalika. Kwa hiyo kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea idadi kama hii kupanda, licha ya kwamba tayari kama ulivyosema mwaka uliopita hukumu hiyo tayari ilikuwa imeshaondoshwa, ishafutwa kwamba haipo.
Idadi kuongezeka. Shafutwa mwaka 2024.
Na unajiuliza kwamba sasa kama ilishafutwa inakuwaje wanaendelea kuwahukumu watu kifo?
Ai, hiyo ipo tu, hukumu itakuwepo, lakini utekelezaji wa adhabu, hata hapa kwetu si hukumu ipo, utekelezaji ndio haupo.
Of course ipo. Wanaishia kufungwa kifungo cha maisha.
Cha maisha.
Ni kweli, ni kweli.
Morning Express.
Kwa uchache hayo ndio yaliyojiri Afrika. Twende duniani ambapo kule Mashariki ya Kati hali bado ni hali.
Tete.
Hali bado ni hali. Sasa sijui sasa hivi tutafsiri kwamba vita imehamia kwenye maneno au imehamia kwenye nini, lakini mazungumzo ni kama yamekwama.
Mseto kabisa, yamekwama, yamekwama.
Mazungumzo ni kama yamekwama, na ni kama Marekani anayataka lakini Irani hayataki tena.
Ukisikiliza upande mmoja ni kwamba ni kama Marekani ndiye anayehitaji zaidi mazungumzo na kufikia kwa mkataba wenyewe wa amani kule Islamabad kuliko Iran. Na hata sasa hivi ukisikiliza mashinikizo makubwa, nilikuwa napitia taarifa mbalimbali asubuhi ya leo, Donald Trump anawaambia Marekani wajiandae na inflation ya bei ya mafuta kwenye bei kwenye mafuta,